Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Wakati timu ya Yanga wakijipanga kuelekea katika michuano ya kimataifa, yani kombe la klabu bingwa barani Afrika dhidi ya timu ya Al Hilal ya Sudan, Al Hilal Omdurman, wamepatwa na pigo lingine. Hili naweza nikasema ni pigo, maana ni kama linawatoa mchezoni. Ni kwamba aliyekuwa kocha wao wa zamani wa timu hiyo Luc Eymael ameshinda kesi iliyokuwa ikiendeshwa na shirikisho la soka duniani ulimwenguni, niseme hivyo FIFA. Kocha huyo aliweza kuishtaki Yanga mara baada ya kuvunjiwa mkataba na timu hiyo na hakulipwa stahiki zake. Luc Eymael tumkumbuke kwa kile ambacho kilitokea wakati akiwa ndani ya Yanga, alitoa lugha zenye ubaguzi huku akiwatusi mashabiki wa Yanga, na baada ya kusema hayo na hayo, ukiangalia ni mara baada ya kocha huyu kuwa na mwendelezo mbaya wa matokeo, na pale ambapo mambo yalienda ndivyo sivyo, akawa amewatusi mashabiki wa Yanga huku akidai kwamba wanachekacheka kama nyani. Wengi wakatafsiri vitendo hivi kama ubaguzi, na hii moja kwa moja ikapelekea Yanga kumvunjia mkataba. Lakini kipindi Yanga wanamvunjia mkataba hawakumlipa stahiki zake zote, na hii ikapelekea kupeleka shauri hili au kesi hii katika shirikisho la soka duniani, yani FIFA, ili aweze kupata stahiki zake. Kesi hii imeweza kudumu huko kunako FIFA takriban miaka mitatu hivi, na sasa kocha huyo ameshinda kesi hiyo, na Yanga wameamriwa waweze kulipa kiasi cha pesa cha mamilioni ambacho moja kwa moja wamepewa siku maalum za kulipa kiasi hicho. Baada ya hapo wasipofanya hivyo kuna adhabu zitatokea. Basi moja kwa moja nitaomba nikusomee taarifa kama ilivyo. Klabu ya Yanga imeshindwa kesi na wanapaswa kumlipa pesa aliyekuwa kocha wao Luc Eymael kiasi cha dola za Kimarekani zaidi ya 138,000 kama fidia baada ya kuvunjwa kwa mkataba na kocha huyo. Na inadaiwa Yanga wamepewa siku 45 sawa na mwezi mmoja na nusu. Wasipofanya hivyo basi watafungiwa madirisha matatu ya usajili. Yaani watafungiwa madirisha matatu ya usajili au misimu mitatu. Lakini hii inatafsirika ni madirisha matatu. Hapa ni dirisha dogo na madirisha na dirisha lingine kubwa na dirisha lingine dogo la usajili. Zikipita siku 45 hawajamlipa pesa zake. Hizi pesa kwa tukiziangalia kwa pesa za Kitanzania ni zaidi ya milioni 330. Zaidi ya milioni 330, na hiki ni kiwango kikubwa, na ndicho Yanga wameamriwa wakilipe kabla ya siku hizo au wafungiwe kuto kusajili. Na taarifa hiyo nimeona wachambuzi na watangazaji wengi wameiposti katika mitandao ya kijamii, na nukuu ikitoka kwa Lorenzo Hoyle ambaye ni mtangazaji na mchambuzi wa habari za kimataifa ambaye ameelezea jambo hilo kwa lugha ya Kiingereza. Lakini yeye naona ameandika dola za Kimarekani 152,000 ambazo ni sawa na milioni 347, lakini watangazaji wengine naona wameandika dola za Kimarekani 138,000 ambazo ni sawa na pesa za Kitanzania milioni 330. Lakini katika posti hiyo huyu Juma Ayo ambaye naye amelielezea jambo hilo, chini naona ni comment nyingi za wadau wakielezea hiki walichokisema watangazaji, ni kama wanaitoa Yanga lelini, maana inaenda kucheza mchezo muhimu, mchezo wa kimataifa. Anaitwa Luliko Kigunga, anasema hivi: kaka, watu wanajiandaa na mechi, wewe unaleta taarifa ya taharuki kama hii, ebu mstaarabu kidogo. Juma Ayo akaja kureply kwa Luliko Kingunga kwa kusema hivi: sasa taarifa hii ina taharuka gani? Kwamba sasa taarifa hii ina taharuka gani? Hajasema taharuki, amesema taharuka gani? Na inaharibu nini kuhusiana na mechi? Yaani kama ulikuwa unadaiwa na unatakiwa ulipe, sasa hapo taharuki iko wapi? Uelewa wetu bado ni mdogo aise. Anaitwa Mnyasio anasema hivi: kwa hiyo wewe unataka nini? Mbona una akili hata haupimi mambo au? Anaitwa CP Mamlula anasema hivi: sasa si ungesubiri kwanza tushinde kesho ndio post. Ona sasa unataka kuharibu mambo, sijui una haraka gani? Jumaa akaja kureply kwa huyo CP Malulula anasema hivi: kwa hiyo kwa taarifa hii hamtashinda au ovyo. Anaitwa Mbwana SR anasema hivi: uto bana, kwa hiyo kama mnadaiwa msiambiwe. Mwingine anaitwa Rashid Hussein Msafi anasema hivi, yani hili jamaa bana, eti lengo awatoe Yanga kwenye mstari kisa wana mechi kubwa ya kimataifa. Kila mtu anasema yake.
Comment ni nyingi sana. Mwingine anaitwa Mwakidosho anasema hivi, kwenye football kitu cha kawaida sana iko, wacha tu focus kwenye game yetu ya kesho. Anaitwa Yanga Limited anasema hivi, unatumika kutuadaa kuifisha concentration ya mashabiki wetu, sio? Tutakupoteza, jiangalie kijana. Haya, comment ni nyingi, naona wengine wanamtishia aliyeposti habari hiyo, lakini ukweli ndio huo, kila mmoja, baadhi ya wachambuzi wanaposti habari hiyo. Yanga wamepewa siku hizo, wao wamemlipa pesa hizo kocha wa zamani Luc Eymael aliyefukuzwa na kuvunjiwa mkataba kutoka ndani ya timu ya Yanga. Habari hizi na nyinginezo utakuwa na maoni yapi na vipi unauzungumziaje mchezo wa kesho? Share kwenye upande wa comment kwenye comment section. See you next time. Bye bye.